Naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Tanzania yetu ndiyo nchi ya kusifiwa, kote ulimwenguni watu wote watambua. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha. Naye Baba Nyerere ndiye wetu muhifadhi, naye ndiye aliyeleta uhuru. Tanzania yetu ndiyo nchi ya furaha.
Afrika, wabariki viongozi wake, hekima, umoja na amani. Hizi ni ngao zetu Afrika na watu wake. Ibariki Afrika, tubariki watoto wa Afrika.
Ndugu mgeni rasmi, mbele yako ni walimu walezi wa skauti 41, miongoni mwao walimu wa sekondari 36 na shule za msingi 5, kati yao me ni 36 na ke 5, pamoja na skauti 100. Ndugu mgeni rasmi, kwa kutambua umuhimu wa skauti kwa taasisi, jamii na taifa kwa ujumla, tuliazimia kufanya mafunzo kwa walimu walezi skauti shule za msingi na sekondari kwa mujibu wa waraka wa elimu namba 4 wa mwaka 2015 kuhusu kuhuisha skauti katika taasisi. Ndugu mgeni rasmi, walimu hawa na wanaskauti kwa ujumla wameiva kimafunzo na wana vipaji vingi tofauti tofauti. Ndugu mgeni rasmi, yafuatayo ni mafanikio ya skauti katika wilaya yetu ya Mufindi. Moja, tumefanikiwa kuadhimisha miaka 100 ya skauti duniani kitaifa iliyofanyika Dodoma mwaka 2017, na pia tumefanikiwa kushiriki mapokezi ya Mheshimiwa Rais Ndugu John Pombe Magufuli yaliyofanyika Mei 2018, siku ya wafanyakazi duniani kitaifa iliyofanyika Iringa.
Kwamba wakuu wa shule wote halmashauri ya wilaya Mufindi, shule za umma na shule za binafsi, lazima watambue vikundi vya scout, na sio kutambua tu, vianzishwe na vipewe msaada. Scout oye! Moto Scout.
Be prepared.
Lingine kuhusu ombi la kiongozi wenu kamishna wa scout kwamba wapatiwe ofisi, hilo mkurugenzi amelipokea na ameniagiza niseme kwamba halmashauri ya wilaya Mufindi iko kwenye utaratibu wa kujenga makao mapya katika Nzivi. Nzivi ni kata ya Igole. Na pale tayari kuna jitihada kubwa za serikali zimekwisha oneshwa. Tayari kuna jumla ya fedha shilingi bilioni 1.5 inajengwa hospitali ya wilaya. Sio muda mrefu majengo ya halmashauri yataanza kujengwa.
Nimeona leo walimu wengi wamejitokeza wakakamavu wakipita hapa. Ndio alikuwa anasema kwamba ni wanene, lakini ni wakakamavu kweli kweli. Hongereni sana walimu wangu. Na sisi kama ofisi ya halmashauri tunawahakikishia tutawapa ushirikiano wa kutosha kuhakikisha kwamba mafunzo haya yanakuwa endelevu katika shule zote za halmashauri hii. Chimbuko la Scout. Kwa nini Scout ilianzishwa? Lengo la Scout Na kwa nini sisi kama halmashauri tuna fursa na jukumu kubwa la kuhakikisha kwamba tunaendeleza scout katika shule zetu. Nilikuwa na nongonezo hapa kwamba scout ilianzishwa mwaka 1907 maeneo fulani huko nchi za nje, lakini kwetu sisi rasmi nafikiri ilianzishwa mwaka 1917 hivi, 17, na ilisimikwa na kuzinduliwa mkoani Tanga. Lakini leo tumekuwa tukishuhudia na tukiona matunda ya scout katika shule zetu. Scout ni muhimu sana kwa wanafunzi wetu. Scout inakuwezesha kuwa na uzalendo kwa taifa lako. Ukipitia mafunzo haya utaisimamia nchi yako, utaisema nchi yako, na utakuwa na uchungu na nchi yako. Na ndio maana ninyi wengine ni mashahidi, mnaona baadhi ya watu wakiwa huko nchi za nje wanaisema sema vibaya Tanzania. Yamkini walikosa mafunzo bora ya scout. Ukipitia mafunzo haya huwezi kwenda kuropoka ropoka tu na kuitukana tu serikali, kuitukana nchi yako. Scout inatujengea nidhamu iliyotukuka, uzalendo kwa nchi na serikali yako. Nitumie fursa hii kusema suala la ubakaji. Kumekuwa kuna ubakaji unaendelea katika maeneo yetu. Sasa sisi tukawe wajumbe, sisi tukawe macho, tena macho makubwa yatakaowaona na kuwabaini wale wote wanaofanya matendo maovu ya kutembea na wanafunzi, kuwatundika, sio kuwatundika, kuwapa mimba na kubakabaka watoto wetu. Skauti, nisaidieni. Ninyi ni sawasawa na jeshi, nisaidieni kupeleka habari na salamu huko mtaani kwetu. Serikali hii chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli haitamfumbia mtu yoyote anayejaribu kucheza na mustakabali wa elimu ya watoto wetu. Tutalala naye mbele kwa mbele. Haiwezekani. Watoto wako hapo wanasoma, kuna mtu anazengea zengea tu akaoneka binti akakamata alafu akabaki. Hata kwa sababu ya kuwa tajiri. Hicho kitu hakipo. Kwa ndugu zangu, naomba tukawe wajumbe, tuhimizane kwamba kubaka mtoto hakusababishi wewe kuwa tajiri hata siku moja. Matokeo yake unamtendea vitu ambavyo kimsingi ni dhambi kubwa kweli kweli. Na ninyi wanafunzi, mwe mnatembea kwa magrupu, watu wawili watatu, si ndio jamani? Mnapoenda kuchota maji kule, mwe at least kwa grupu. Na mkiona mtu anazengea zengea hivi, wataarifuni wa makamanda, mtaarifuni mkuu wenu wa shule. Tutamkamata na kumuibua mahala popote alipo.
Iringa mpya, Iringa, Iringa mpya, Iringa, Iringa mpya, Iringa, Iringa mpya, Iringa, Iringa mpya hiyo. Tuletee